Maalum kuhusu mabadiliko ya mfumo wa elimu nchini. Ripoti hiyo ilikuwa imeandaliwa na kamati iliyoongozwa na Profesa Raphael Munavu, mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba, kwenye kikao cha bunge adhuhuri ya leo, ambapo ametia doa kwenye ripoti hiyo iliyopendekeza maswala kadhaa. Ila kulingana naye, mapendekezo hayo yameanza kutekelezwa na kubandua vipengee kadhaa vya sheria. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alikubaliana na baadhi ya wabunge waliopinga utekelezaji wa ripoti hiyo. Wetangula akaamuru kuwa ripoti hiyo isitekelezwe na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kupata majibu kutoka kwa waziri katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
Honorable Speaker, the recommendations that the Minister of Education review the grades for pre-service teachers jeopardize the mandate of the Teacher Service Commission as provided under Article 237(3) of the Constitution. Honorable Speaker, the Presidential Working Party on Education Reform has also recommended that the Minister of Education establishes comprehensive school system where all levels of learning are managed as one institution, contrary to Part 29 of the fourth schedule of the Constitution. Speaker, the business of lawmaking is a reserve of Parliament under Article 109 of the Constitution. As it stands, there's a crisis in the education system with education organs and players existing before the 2010 Constitution intending to seize power within the education sector given these proposals. Honorable Speaker, I want to seek your guidance that this matter be handled by the House so that people do not change the Constitution and the acts of Parliament through the back door.
Majority Leader, you will have to engage the minister, and I'll direct you to bring a comprehensive statement to that issue Tuesday, a week today. Not next Tuesday, the other Tuesday. You bring a comprehensive statement, and nobody, and I repeat, nobody, no minister of government can purport to make law or do things that appear to be interpreted that they have made law, because they have no capacity to make any law.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwenye taarifa nyingine.